Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu sadis wa 20, mlango wa 26. At-tamaimu warruqa wattiwalu, hirizi na rukia na limbwata. An Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud, qala, amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema, inna ruqa wattamaima wattiwalata shirkun, hakika rukia na hirizi na limbwata ni shirki. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo imepokelewa na Ahmad. Attamaimu, hirizi, shay'un yu'allaqu ala al-awladi min al-ain, ni kitu ambacho hufungwa watoto kutokana na kijicho au huvalishwa watoto kutokana na kijicho. Lakin idha kana almuallaqu min alqur'ani, lakini pindi kitakapokuwa kile kilichofungwa au kile kilichovalishwa ni katika Qur'ani, farakhasa fihi ba'dhu salaf, basi wameruhusu ndani yake baadhi ya waliopita. Wa ba'dhuhum lam yalkhasu fihi, na baadhi yao hawajaruhusu chochote katika hilo. Wayajaluhu min almanhiyi anhu, na wanaifanya ni miongoni mwa zile zilizokatazwa au yale yaliyokatazwa. Minhum Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, miongoni mwao wanaokataza ni mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Arruqa, ruqya, hiya allati tusamma alazaim, nayo ni ile ambayo inaitwa kisomo. Warakhasa minhu dalil, na imeruhusu ndani yake dalili, ma khala minashirki, ile ambayo si katika shirki. Atiwalu, limbwata, shay'un yasnaunahu, ni kitu ambacho wanakitengeneza. Yazamuna annahu yuhabbibu almar'ati ila zawjiha, wanadai kuwa kinampendezesha mwanamke kwa mume wake. Warajuli ila mraatihi, na mwanaume kwa mke wake. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Alazaim jamu azima. Qila, pamesemwa, hiya ayatin min alquran, nazo ni aya katika Qur'ani. Tuqra'u ala dhawil ahati, husomewa kwa wale wenye matatizo. Au tuqra'u fi ma'in, au husomewa katika maji. Wayusqahu almaridh, na ananyweshwa mgonjwa. Au tuktabu ala sahnin, au huandikwa katika sahani. Wanahawihi, na mfano wa hiyo sahani, au na kitu kinachofanana na sahani. Watumha alkitaba bima'in, na hufutwa maandishi kwa maji. Wanahawihi, na mfano wa yale yanayofanana na maji. Wayusqahu almaridh, na ananyweshwa mgonjwa. Wa khassa minhu dalil, ay khassu dalil, imehusisha dalili al-ashya'u al-khaliyatu min ashirk, vitu ambavyo vipo nje ya shirki. Wahiya jaiza, nayo inajuzu au inakubalika kusoma hiyo ruqya. Wadalilu huwa qaulu rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, la ba'sa birruqa, hakuna ubaya kwa ruqya, ma lam takun fihi shirk, maadamu ndani yake hakuna ushirikina au hakuna shirki. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Muslim. Anasirul mawdhu', vipengele vya mada. Maana ruqa, maana ya ruqya. Arruqa, ruqya, yusamma alazaim, huitwa kisomo. Wahiya ma tuqra'u bihi ala al-insan, nayo ni yale ambayo yanasomewa kwa mwanadamu, lijalbi naf'i, kwa ajili ya kuleta manufaa, au daf'i dhur, au kuondosha madhara, kalmaradh, kama vile maradhi, wala aini, na kijicho, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Anwauha wa hukmu kullu naw'in minha, Aina zake hizo rukia na hukumu ya kila aina miongoni mwazo. Alif, arruqa almashrua, rukia inayoruhusiwa au rukia ya kisheria. Wahiya ma kana khaliyatan min ashirki, nayo ni ile ambayo ipo nje ya shirki. Wadhalika bitawafuri thalathati shurut, nayo kwa kukamilika masharti matatu. Awalan, kwanza, an takuna biadiyati almashru'ati min alkitabi wa sunna, iwe kwa nyiradi au dua za kisheria au zilizowekewa sheria kutoka katika kitabu cha Qur'ani na Sunna. Thaniyan, sharti la pili, an takuna bilughati alarabiyati almafhuma, iwe kwa lugha ya Kiarabu inayofahamika. Thalithan, sharti la tatu, ayatakida annaha mujarradu sababi, aitakidi kuwa hiyo ni sababu tu. Wa inna naf'a wa dharra, na hakika manufaa na madhara, biyadillah, yapo mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Ba, arruqa almuharrama, ruqya iliyoharamishwa. Wahiya mashtamala ala shirkin, nayo ni ile ambayo imejaa ushirikina. Wasti'anatu bighairi llah, na kuomba msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Au kana bilughatin ghariba, au ikawa kwa lugha ngeni, la tufham, haifahamiki. Lihtimali an yakuna fiha shirkun, kutokana na uwezekano kuwa inawezekana ndani yake kukawa na ushirikina. Kama yaqra'u ala almaridhi, kama vile mwenye kumsomea mgonjwa, bialfadhin ghairi mafuhuma, kwa maneno yasiyofahamika, wa bilughatin ghairi mafuhuma, na kwa lugha isiyofahamika. Fahadha muharramun, basi hii ni haramu, ashaddu tahrim, tena imeharamishwa sana. Bal kad yakunu shirkan sarihan, bali inawezekana ikawa ni shirki moja kwa moja. Maana tamaim, maana ya hirizi. Atamima, hirizi, hiya ma yuallaqu fil badan, nayo ni ile ambayo inavaliwa mwilini, waraqaba, na shingoni, min kharazin, miongoni mwa shanga, au khaitin, au kamba, au nahawihi, au mfano wake, bi'itiqadi annahu yanfa, kwa kuitakidi kuwa hakika hiyo hirizi inanufaisha, fi jalbi lkhairi, katika kuleta kheri, wa daf'i dhur, na kuondosha madhara, wa shari, na shari, kala aini, kama vile kijicho. Anwauha wa hukumu kullu naw'in, aina zake hizo hirizi na hukumu ya kila aina. Awalan, aina ya kwanza, atamaimu almushtamilatu ala alqur'ani alkarim wal adhkaru nabawiyya, hirizi zilizojaa Qur'ani tukufu na adhkari za Mtume au dua za Mtume. Kama ni yuallaqu fi unuqihi, kama vile yule mtu mwenye kufunga katika shingo yake ayatul kursi, ayatul kursi, wa ghairi dhalika, na nyingine isiyokuwa hiyo. Wa hadha an-naw'u, na aina hii, ajazahu ba'dhu ulama, wameruhusu baadhi ya maulama, wa manaahu akharun, na wamezuia au na wamekataa wengine. As-sahihu man'ihi, iliyokuwa sahihi ni kukataza kwake au kuzuiwa kwake. Hatta la yakunu dharia lita'liqi ma fihi shirki, ili isiwe ndani yake njia ya kuvaa vile ambavyo ndani yake kuna ushirikina. Waliumumi nahyi nabii, na kwa ujumla ni makatazo ya Mtume, alwarid ani ta'liqi tamaim, yaliyopokelewa katika uvaaji wa hirizi au kujifunga hirizi. Waliannaha qad tuhinu, na hakika hilo linaweza likaidhalilisha Qur'ani, inda dukhuli sahibiha alkhala, wakati wa kuingia mvaaji wake chooni, wanahawihi, na mfano wake. Thaniyan, aina ya pili, atamaim bighairi alqur'ani alkarim wal adhkari nabawiyya, hirizi ambazo hazina ndani yake Qur'ani tukufu na adhkari za Mtume au dua za Mtume.
Wahiya ma yakunu bialfadhin, nazo ni zile ambazo zinakuwa kwa matamshi, wa auradi ghaira mafuhuma, na nyiradi zisizofahamika, au biauradi fiha isti'anati biljinni, au kwa nyiradi ambazo ndani yake kuna kuomba msaada kwa majini, wanahawihim, na wengineo au na mfano wao. Fahadha ghairu jaizin, basi hii haijuzu, wa muharramun, na ni haramu, bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanazuoni. Wa hadha minashirki, na aina hii ni miongoni mwa aina za shirki. Maana tiwalatu wa hukumuha, maana ya limbwata na hukumu yake. Watiwala, na limbwata, shay'un kanu yasnaunahu, ni kitu ambacho walikuwa wanakitengeneza, wayualliqunahu, na wanakivaa, wayaddauna annahu yuhabbibu almar'ati ila zawjiha, na wanadai kuwa kinampendezesha mwanamke kwa mume wake, warajuli ila mraatihi, na mwanaume kwa mke wake. Wahiya nau'u minasihri, nayo ni aina ya uchawi. Wa hukumuha, na hukumu yake, watiwala na limbwata, muharramatun, ni haram, ghairu jaiza, haijuzu, bal minashirki, bali ni katika ushirikina au ni katika shirki, lihadithi almuqaddimi, kutokana na hadithi iliyotangulia. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.